Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Waheshimiwa manaibu mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu, Katibu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama mkoa, wilaya, viongozi wa vyombo vya dola mlioko hapa, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, vyombo vya habari, wahudumu wa sekta ya afya, pamoja na wote ambao tuko hapa kwa maana ya wananchi. Niko hapa asubuhi hii kwa lengo la kuja kuhitimisha jukumu letu la kuwalaza Watanzania wetu zetu hapa. Kazi hii tulifanya jana na bado pia naendelea na leo. Taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ya idadi ya Watanzania ambao bado hawajazikwa ni hiyo kwamba ndugu na wananchi mbalimbali wanaendelea na zoezi la kutambua miili hiyo ili waweze kufanya maamuzi. Lakini serikali tumeridhia kama wananchi watahitaji kuondoka na miili yao kwa ajili ya mazishi kwa mujibu wa utamaduni wao kwenye maeneo yao, basi kwa ruhusa hiyo imetolewa, na wale ambao wataridhia tuje tuzike hapa, basi miili hii itazikwa hapa. Kuendelea kuwaombea, kushirikiana na wananchi wengine wote kuja kuomba dua ya mwisho kama ambavyo tayari imefanywa. Lakini ujumbe wangu kwa ofisi ya mkoa, eneo hili ni eneo moja, na kwa hiyo eneo hili lijengewe fensi na kuwe na bango litakalokuwa na orodha ya marehemu wote. Ni ngumu kujua majina, lakini baada ya wananchi waliopima vinasaba kwa lengo la kuhusisha na kulinganisha na vinasaba vya Watanzania hawa ambao tumewazika hapa, basi tunaweza kutambua namba 17 ni nani kwa mujibu wa vinasaba, na kazi hii itafanywa kwa pamoja na wataalamu wetu kwa maana ya madaktari na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Tukishapata orodha ya miili yote na marehemu wote, basi itaandikwa kwenye mnara ule ambao utajengwa na kwa kuwekea fence hata ile ya senyenge, ili eneo hili liwe maalum. Itakuwa linakaribisha ndugu na jamaa watakaokuwa wanakuja hapa kufanya dua zao, na baada ya kuwa ndugu ametambua, waruhusiwe pia yeyote anayetaka kusakafia, yeyote anataka kujenga kwa namna yote anayotaka kuridhia. Na wakati mwingine mkoa siku kama ya jana basi inaweza kuwa inapelekea hata ndugu kukumbuka siku kama hizo kwa kuja hapa eneo hili. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, simamia hilo ili eneo hili litambuliwe kama tulivyofanya kwenye ile ajali ya meli kule Ukerewe. Ile eneo sasa ilikuwa ni kumbukumbu ya wale wote waliokuwa wamepata ajali ya meli na kupoteza maisha. Nirudie tena kuwashukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi nzuri ya uratibu jambo hili kwa kushirikisha vyombo vyote katika kufanya kazi hii. Nikushukuru pia mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo ofisi yako na vyombo vyako ndani ya mkoa na ndugu wananchi wa Morogoro wote walivyoshiriki kikamilifu kwenye hatua zote mpaka tunafikia hatua ya kuja kuwalaza hapa. Tumeona namna ambavyo wananchi wa Morogoro walijitokeza jana kwenye dua, lakini pia katika kuwasaidia waliofikwa na maafa haya, kuwatuliza na kuendelea kuwasihi kuendelea kuwa wavumilivu. Jambo hili umelifanya vizuri sana mkuu wa mkoa, na kwa kweli tunakushukuru.
Tufikishie salamu kwa taasisi zote, vyombo vyote na wale ndugu wote, wananchi wote ambao wametoa michango yao. Jana tumewataja, basi wafikishie shukrani zetu tena. JWTZ, polisi, ofisi ya DCI, DGS, lakini uhamiaji, magereza, fire. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa na mzuri mpaka leo tumefikia hatua hii, ni jitihada zenu na bado mnaendelea. Tuendelee mpaka tujiridhishe kwamba hatua zote muhimu zimekamilika na kwamba sasa angalau utulivu umerudi mahali pake. Nishukuru pia Red Cross kwa namna ilivyoshiriki, kwa namna moja au nyingine wamesaidia sana kuwashika, kuwatuliza, kuwahudumia wanaopata madhara ya hapa na pale, tukiwaunganisha na madaktari wote kutoka Wizara ya Afya, kutoka kule Muhimbili mpaka hapa Morogoro, na kazi nzuri walioifanya ya kuokoa maisha ya wale pia ambao wako hospitali sasa. Na kwa kweli kwa hospitali ya hapa inaendelea vizuri, na Muhimbili tumepata taarifa kuwa matibabu yanaendelea. Sitawasahau viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa vyama mbalimbali mlioshiriki kwenye shughuli hii kwa lengo la kuwafanya Watanzania wenzetu waliofikwa na maafa haya waweze kuwa watulivu. Nataka